Aliumba mwanaume
Na mwanamke,
akasema mtu huyo atamwacha baba na mama, ataambatana na mkewe. Tangu enzi zile za Adamu na Eva, Mungu aliumba mwanaume akasema mtu huyo atamwacha baba na mama, ataambatana na mkewe.
Na mwanamke,
Nao watakuwa ni kitu kimoja, si wawili tena, ni mwili mmoja. Nao watakuwa ni kitu kimoja, si wawili tena, ni mwili mmoja.
Umepata wa kufanana nawe, ndiye chaguo lako toka kwa Mungu. Dada, leo umepata wa kufanana nawe, ndiye chaguo lako toka kwa Mungu. Kaka, leo umepata wa kufanana nawe, ndiye chaguo lako toka kwa Mungu. Dada, leo umepata wa kufanana nawe, ndiye chaguo lako toka kwa Mungu. Mashamba, fedha, magari tunapewa na wazazi, lakini mke mwema kutoka kwa Mungu. Mashamba, fedha, magari tunapewa na wazazi, lakini mume mwema kutoka kwa Mungu.
Shetani anajua kuwa ndoa ni mpango wa Mungu, na tena anajua familia ikifanikiwa hana nafasi. Hivyo anafanya kila mbinu kuondoa furaha na amani kwenye familia. Hivyo anafanya kila mbinu kuondoa furaha na amani kwenye familia.
Usikubali kumpa nafasi aingilie ndoa yenu. Kataeni kabisa, na yeye atakimbia kabisa.
Familia yenu isimame na Yesu ili kawe ya furaha na amani. Familia yenu isimame na Yesu ili kawe ya furaha na amani.
Na mkawe na uzao wa furaha na baraka, amani daima, mkapate watoto wa kike na wa kiume kutoka kwa Mungu. Na mkawe na uzao wa furaha na baraka, amani daima, mkapate watoto wa kike na wa kiume kutoka kwa Mungu.
Familia ikisimama itamtukuza Mungu na kuangusha utawala wa shetani. Familia ikisimama itamtukuza Mungu, naye shetani atashindwa. Mungu Baba, ibariki familia yetu siku ya leo, ili Ikafanikiwe kimwili na kiroho. Mungu Baba, ibariki familia yetu siku ya leo ili ikafanikiwe kimwili na kiroho.